اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعني به في كل أطواري، وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف، وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. الحمد لله، tumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi. Na hatuna budi tumshukuru Mola wetu, kwani yeye ndiye aliyetuumba na ndiye muumba wa kila kitu, na neema zote tulizonazo kama alivyotuambia yeye katika Qur'ani, wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote mulionayo yatokana na yeye jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Ikawa ni wajibu kwetu sisi binadamu tutekeleze shukrani zetu kwa Mola wetu aliyetuumba, na asiyekuwa na shukrani huyo ni mtu ambaye hakumbuki fadhila, na asiyekumbuka fadhila basi huyo hana ubinadamu. Shukrani ambazo tutarajia Mola Subhanahu wa Ta'ala azikubali, tuingie katika jumla ya waliomshukuru ambao shaitani hakupata nasiba, hakupata fungu kwa wao, kwani shaitani alichukua ahadi siku alipofukuzwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika rehma zake, akimwambia Mwenyezi Mungu, umenitoa katika rehma zako na umenipatia laana, lakini huyu ambaye kwa sababu yake yeye umenifukuza, basi kizazi chake nitahakikisha wakusahau wewe Mola kwa neema ulizowaneemesha, wasipate kukushukuru. Akimwambia Mwenyezi Mungu, la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin, ntawajia mbele yao, nyuma yao, kuvulini kwao, kushotoni kwao, na wengi katika wao hutawapata ni wenye kukushukuru wewe. Sasa mwanadamu anapoafikiwa akakumbuka neema alizoneemeshwa na Mola wake na akasema alhamdulillah, akamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, ile pia huwa ni neema ameneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ni wangapi ambao wameingia katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala na wakazikufuru, wakamsahau Mola aliyewaneemesha, wakawa wamekeuka mipaka kwa kutumia neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillah, tumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa kututia tanabuhi ya kuweza kutekeleza shukrani, hata kama ni shukrani za matata matata, lakini alhamdulillah kwamba Mola ametuafikia tukatambua kwamba yeye ndiye Mola wetu na akatuafikia kuweza kumshukuru. Alhamdulillah. Tupeleka swala zetu na salamu zetu kwa Bwana Mtume Muhammad, swala na salamu ambazo tutarajia zifike katika mji wa Madina, zipenye katika Babu Salam, ziingie katika Raudha Sharifa Musharrafa, zifike mpaka katika muwajaha kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam.
Zipenye katika hujra yake, zifike katika kabri yake, na yeye atupokee salamu kama hizo tunapomwambia assalamu alayka ya Rasulullah. Swala na salamu ambazo zitamiminika kwake yeye na yeye azipokee kwa mikono miwili. Swala na salamu zitakazowatanganya ndugu zake na wazazi wake katika manabii na mursalin. Swala na salamu zitakazowatanganya watu wa nyumba yake, ali beti zake, wakiwemo wake zake. Swala na salamu zitakazowatanganya masahaba wake. Swala na salamu zitakazowafikia na zitawatanganya waliowafuata kwa wema, na sisi tukitarajia tuwe miongoni mwao, ya arhamar rahimin. Shukrani na swala na salamu ambazo tutarajia kwa baraka zake Mola Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atakabalie tauba yetu, atufungulie milango ya kheri, atupatie shifa na dawa isochelewa katika magonjwa tulionao.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawe wetu wagonjwa wetu, Mwenyezi Mungu awapatie shifa na dawa ya haraka isochelewa. Mola Subhanahu wa Ta'ala ayakundue makaburi ya waliotutangulia kwa iman, ayafanye makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna. Mola Subhanahu wa Ta'ala tukimlekea sisi tulioko nyuma yao ambao bado tuko katika dunia kama hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe umri mrefu uliojaa afya, baraka, taa, umri ambao umefungiwa katika uliobakia na milango ya shari yote, uliofunguliwa milango ya khairi yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni akramul akramin na ni arhamur rahimin. Tumuomba atakabalie maombi haya ambayo tumemuomba. Mwezi ambao tuuishi ndani yake ni mmoja kati ya miezi minne mitukufu, Dhulqa'da. Dhulqa'da mbali na kwamba ni mmoja katika miezi minne mitukufu, kadhalika ni mmoja katika ashhurul hajj, katika miezi ya hija. Na yote mawili haya yameelezwa katika Qur'ani wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema al-hajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu ambao waanza na Shawwal na Dhulqa'da, hunu tulionao tunakumaliza na ashru min Dhulhijja. Hii ikiwa utauzungumza kwa upande wa kwamba ni mmoja katika miezi ya haji. Ikiwa utauzungumza ni mmoja katika miezi minne mitukufu, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Katika miezi 12 pana miezi minne mitukufu. Mwezi wa Dhulqa'da ni mwezi wa 11 katika kalenda ya Kiislamu unaoitwa Dhulqa'da, tunauita kwa Kiswahili mfungo pili, ambao kwa hisabu ni mwezi wa 11 kwenda kumaliza na kukamilisha kalenda ya Kiislamu kwa kutoka mwezi huu kuingia mwezi wa 12 ambao ni Dhulhijja. Baada ya Dhulhijja tuanza mwezi wa kwanza ambao ni Muharram. Kwa hivyo masiku haya ambayo tuyaishi ni masiku matukufu yaliyochaguliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukatunukiwa sisi ummati Muhammad tuliopendwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia wazi wazi katika Qur'ani, kuntum khaira umma, nyinyi ummati Muhammad umekuwa ni umma bora. Kwa maana popote unapoingia ujue wewe umwakilisha Sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Tizama utamwakilisha kwa njia ya kumfurahisha, tizama utamwakilisha kwa njia ya kumuudhi. Aidha uwe ni safiri, ni balozi mwema ambao umetekeleza na umekuwa na niaba na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad katika mambo mema, ama umekwenda ukafunga mlango wa kheri alokutakia Bwana Mtume Muhammad. Bushra lana ma'shara al-islami inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami ar-rusuli kunna akrama al-umami. Umma tuliopendwa kwa kuwekewa masiku haya. Haya masiku ni matukufu sana. Tizama, tukamilisha mwezi wa Dhulqa'da ambao ni mmoja katika ashhurul hajj, ni mmoja katika miezi minne mitukufu. Baada ya Ijumaa ya leo, Ijumaa inayofuata na mwezi unaofuata baada ya mwezi huu ni masiku 10 bora duniani katika kalenda nzima ya Kiislamu. 10 bora ukiyauliza ni masiku haya ambayo yametukabili baada ya wiki yetu hii. Ijumaa hii, Ijumaa ijao itakuwa tayari tushaanza masiku 10 yaliyokuwa bora ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyaapia katika Qur'ani wakati aliposema walfajri walayalin ashr washaf'i walwatri wallayli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Walfajr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na wakati walfajiri. Wa Qur'an alfajri inna Qur'an alfajri kana mashhuda, ameapa na wakati wa alfajiri ambao ni wakati mtukufu. Ameapa na wakati wa alfajiri ambao ni wakati mnafiki yoyote hawezi kuushuhudia wakati hono. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akisema athqalu salati ala almunafiqina salatu alfajri, swala mzito kwa wanafiki ni swala ya alfajiri. Swala ya alfajiri anayelala faqad bala ash-shaytanu fi udhunayhi, shaytani amekojolea katika masikio yake. Ajabu ni kwa watu ambao watalala alfajiri kisha wainuke katika ndimi zao watawatusi watu wema. Alhabib Umar bin Salim bin Hafidh mata'ana Allahu bihayati asema, wewe wamzungumza Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ash-shaytanu yafirru min dhillihi wa anta lam taslam min bawlihi. Yani wewe mtu kana Sayyidina Umar, Sayyidina Umar shetani akikimbia kivuli chake, wewe hujasalimika na mkojo wa shetani. Ash-shaytanu yafirru min dhillihi wa anta lam taslam min bawlihi. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameapa na wakati wa alfajiri, wakati wa alfajiri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mashhuda, ni swala ama ni wakati ambao washuhudiwa na malaika, ni wakati wa baraka, ni wakati wa kugawanywa riziki. Anayelala wakati wa alfajiri mpaka jua likichomoza, huyo amepitwa na ghanima za riziki wakati kwa kugawanywa riziki. Malaika huwa wamesambazwa katika dunia mzima, kila mmoja huandikiwa kwa siku ile kwamba wewe umebarikiwa katika riziki yako, umebarikiwa katika umri wako. Wewe ukiamka jua limechomoza, khalas ushapitwa. Alfajiri ambayo anaiswali, basi huyo yuko katika dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku mzima. Wewe uko tayari kuwa na thika na insurance ya mwanadamu mwenzako ambaye aweza akatangulia wewe wakati tukio limekutokea kwamba mwenye kampuni bwana, kampuni ilitokea matatizo ikafungwa, kwa hivyo insurance yake haifanyi tena kazi. Lakini insurance ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi dhamanillah, yuko katika dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye atashuhudia wakati kama hono uliobarikiwa, wakati wa swala ya alfajiri. Walfajri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na wakati wa alfajiri, wakati wa alfajiri ambao Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi alisema, walaqad hamamtu, nimekuwa na hamu mno nimwakilishe mtu aswalishe alfajiri, mimi nizunguke kwa wale ambao hawakuja kushuhudia swala alfajiri, nende nikawachomele mbali majumba yao. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ni wakati wa inshirah, ni wakati wa al-ata, ni wakati ambao umebarikiwa, ni wakati wa kupata sharhi sadri, kifua cha kunduka. Wewe tizama mwenyewe, ukishaswali, kabla ya kuja kuswali umejitohirisha, ukavaa vizuri, ukawa wanukia vizuri, ukaja ukaswali swala alfajiri, ni mangapi ya afya ambayo yakupata? Walfajri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na wakati wa alfajiri, kisha baada ya kuapa na wakati wa alfajiri akaapa na masiku haya 10 ambayo yametulekea, akisema walayalin ashr, na naapa na masiku 10.
Masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 ukipenda sema ya mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu, wa ila ukitaka kuelewa zaidi masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu, masiku 10 ambayo ni a'dhamu ayami dunia, ndio masiku makubwa katika dunia mzima tulioambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ma min ayamin al'amalu salihu fihi ahabbu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo amali bora yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku haya ambayo yametulekea baada ya Ijumaa hii. Ijumaa ijao tayari tutakuwa tumeanza. Masahaba wakashangaa, Mtume ayazungumza masiku akisema amali bora yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Masahaba wakataka kujua, wala jihadu fi sabilillah, hata mtu kwenda kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu ashindwa katika malipo na thawabu na utukufu kwa mtu ambaye amejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa amali yoyote katika masiku 10 hayo. Mtume akaambia wala jihadu fi sabilillah, hata mtu kutoka kwenda kupigana jihadi fi sabilillah ashindwa na mtu ambaye atafanya amali njema na atajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku 10 hayo. Mtume akasema illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kharaja bimalihi, kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu ambaye ametoka yeye mwenyewe nafsi yake na mali yake akawa ameingia katika aya ya Mwenyezi Mungu kuitekelezea, kuitendea kazi, wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ikawa ameingia katika jihadi fi sabilillahi kwa nafsi yake na kwa mali yake, falam yarji' min dhalika bishay, asirudi na chochote, yeye akauliwa hali ya kuwa ni shahidi na ikawa mali yake imetumika katika sabilillah. Huyo daraja yake ni kubwa tulioambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi, wale ambao wameuliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu msiseme kwamba ni amwat, ni maiti, bal ahyaun, bal ni watu ambao wako hai. Bali Mwenyezi Mungu hakutuambia tusiseme tu, wala isipite katika mawazo yetu, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah, isipite wala msidhanie wale ambao wameuliwa katika sabilillah mkawadhania kwamba ni maiti, bal ahyaun, bal ni watu ambao wako hai, inda rabbihim yurzaqun, bal ahyaun walakin la tash'urun, bal ni watu ambao wako hai hamutambui, bal ni watu ambao wako hai mbele ya Mola wao waruzukiwa. Huyo hafikiwi katika daraja, lakini mwingine yoyote hushindwa na mtu ambaye atafanya bidii akafanya amali njema anazoziweza kwa uwezo wake ndani ya masiku 10 yatakapokuwa imeingia. Ulama wakatusisitiza ya kwamba katika masiku 10 haya fanya bidii kwanza swala zote za jamaa zisikupite kwa wakati wake, na swala ukiiswali swali swala kulingana na vile ilivyozungumzwa kama swala, kwa sababu twaswali sisi pengine kwa kuigiza, twaswali pasi na kutekeleza arkan, twaswali pasi na kutekeleza shurut, twaswali pasi na kuijua swala ni yapi ambayo yatakana katika swala. Uchache tu, a'dha'u sujudi ni 7, viungo vya kusujudia ni 7. Swala ikiwa haukuipata sijida yake kisawasawa kuitekeleza, basi hakuna swala. Kiungo cha kwanza ni paja la uso, na ni lazima liwe makshufa, liwe wazi. Ikiwa umevaa kilemba umekifunga mpaka hapa, wasujudia juu ya kilemba, ama umevaa kofia mpaka hapa, lazima wakati ukisujudu jabha lako liwe makshufa. Mikono miwili, magoti mawili na vidole vya miguu miwili lazima vikunjane vipi. Ukiswali ukisujudu, ikiwa miguu utaiweka vidole nje hivi na usivikunje vidole vyako, huna sijida. Na utakapokosa rukun katika arkani sala ambao sijida ni mojawapo, ile sala hakuna. Sasa saa nyingine itakuwa sisi tujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujua kwamba tujikurubisha kwa Mola wetu, lakini hamna kitu, kwa sababu Kila amal ambayo imetekelezwa na anayeitekeleza amali kama ile ikawa haina elimu ndani yake ya kuitekelezea amali kama ile, amali kama ile huregeshwa. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kila asiyekuwa na elimu ya ile amal ambayo aitenda, basi amali yake ni yenye kuregeshwa, haikubaliwi. Mfano wake ni uingie katika business, katika biashara, biashara ambayo huna elimu nayo, utapatwa, basi na shaka utapatwa na hutopata faida, utarudi na hasara, kwa sababu umeifanya ile amal na hali ya kuwa huna ilmu nayo. Umeipatiwa gari la mtu wewe, haya toe gari uipaki pale, huna ilmu ya kupeleka, si dereva wewe, utalifanyaje ile gari la watu? Kwa hivyo katika dini ni aula zaidi, ikiwa katika mambo ya dunia haiwezekani, na katika dini ni aula zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikubali amali ya mtu ambaye ataitekeleza na ikawa ile amali hana elimu nayo. Wa tubtulu salatu wa yabtulu salatu tarku rukni au fawati shartin min shurutin qad madaw. Mwenyezi Mungu anasema swala hubatilika kwa kuwata nguzo katika nguzo za swala, ama hubatilika kwa kuwata sharti katika sharti za swala. Kwa hivyo tuelewe kwamba tuingia katika masiku bora na hakuna amali kubwa zaidi kuliko swala, hasa swala za faradhi. Na swala iwapo itakuwa tuitekeleza swala kama vile tunavyoswali. Ukitaka kuona sinema wewe, hata huna haja ya kwenda sinema, kwenye sinema ingia msikitini utaona vituko vingi sana. Na ni hali ya kusikitisha iwe tumefika umri tulionao na bado hatujajua. Sayyiduna Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu ta'ala anhu arda asema mtu henda akaswali miaka 60 na hana swala hata moja ambayo ameipata katika umri wake. Sababu ni kama hayo tuliyoeleza, ikiwa ni nguzo ya sijida, ikiwa nguzo ya qiyam, ikiwa nguzo ya rukuu, ikiwa nguzo ya i'tidal, ikiwa nguzo ya sujud. Kila nguzo katika nguzo za swala ina namna yake ya kutekelezwa. Moja wapo mfano wake ni hono niliowapatia. Moja katika nguzo ya swala ni sijida. Sijida ukisikia si mujarrad kuweka uso katika ardhi, bali ni uso uwekwe katika ardhi, mikono miwili tandike katika ardhi, magoti mawili yatandike yakite katika ardhi, vidole vyako vya miguu vikunjike katika ardhi. Iwapo utasujudu na umekaa kama mtu anayepiga presa, magoti hayakugusa katika ardhi, hakuna sijida. Mbali na mambo ya dharura ambayo yako, haya ni masala ya dharura. Kwa hivyo tuingie katika masiku 10 bora na tujue namna ya kutekeleza amali yoyote ambayo ni bora. Nikizungumza masala ya kujua ilmu, henda mtu akafanya amali na ikawa aona afanya amali njema, ajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbe maskini afanya dhambi. Pengine mtu aenda akainuka aseme, bwana, mimi baada ya swala alfajiri, kwa vile tuko katika masiku bora, wacha nitaswali sunna mpaka jua lichomoze. Waambiwa katika wakati ambao ni haramu kuswali swala ya sunna isiyokuwa na sababu iliyotangulia ni baada alfajiri, katika jumla ya nyakati tano. Baada ya alfajiri hakuna sunna, lakini wewe kwa kuwa imani imekujaa, masiku 10 bora imeingia, ukaona uswali tu baada alfajiri uswali sunna, hana kumbe maskini upata dhambi. Ni mwanamke pengine yuko katika hedhi, ama mwanamke yuko katika nifasi, katika damu zile ambazo kwamba mwanamke akiwa nazo huwa kuna mambo takriban 10 hafai kufanya. Mojawapo ikiwa ni kuswali, ikiwa ni kufunga, ikiwa ni kushika mswahafu, ikiwa ni kubeba mswahafu, ikiwa ni kusoma Qur'ani, ikiwa ni kuketi msikitini, ikiwa ni kupita msikitini, ikiwa ni kufanya mujamaa starehe na mume wake, ikiwa mojawapo ni talaka. Mambo 10 yale akawa atafanya moja katika hayo, aseme bwana, madamu ni masiku 10 haya, wacha mimi wakati wa swala ukiingia nswali tu, nijitayarishe nswali ili fadhila za masiku 10 yasinipite. La, hizo ni awaridh samawia, matukio ambayo umewekewa, yakipatikana kwako wewe lile ibada kulifanya ni haramu. Wala usidanganywe na mtu ambaye akwambia ili usikose fadhila, madamu katika hedhi, basi wakati wa sala ukiingia wewe tawadha, umvae nguo zako kama mwanamke unayetaka kuswali, uketi tu katika msala umsabih Mola wako, ni dhambi wapata. Badala ya kupata thawabu ukifanya hilo ni dhambi wapata, kwa sababu kila ambacho chapelekea kufanya amal ambao ni wajibu kwako wewe nacho pia ni wajibu, na kile ambacho kwamba kimekatazwa wewe kukifanya Kila ambacho kitapelekea kukifanya kile ambacho umekatazwa ukikifanya pia ni dhambi. Masiku 10 bora haya ni masiku muhimu sana, na umri wetu sisi ni umri mfupi mno. Ni muhimu sana tujitolee kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kwani umri wa katika na tunapokwenda twakurubia zaidi kuliko tunakotoka. Hatujui leo tuko, kesho hatuko, hatujui nani ambaye atabakia mpaka mwakani, hatujui baada ya Ijumaa hii pengine tunaozungumza mara sasa, maskini tena alituambia katika Ijumaa iliyopita Mwenyezi Mungu atupatie umri mrefu. Lakini ni jambo ambalo kwamba halina hisabu ya mwanadamu, ni hisabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Halla halla wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Katika hayo ya khairi washindane wenye kushindana. Mashindano katika mambo ya khairi, mashindano si katika mambo ya upuuzi ya kidunia. Watu wafanye munafasa, washindane katika mambo ya khairi. Mfano wa misimu ya khairi hii inayoingia, msimu wa masiku 10 ya Dhulhijja, walfajri wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na masiku kama hayo kwa matukufu ya masiku haya na masiku ambayo tulekea, na kwa utukufu wa mahujaji ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliowafikia, Mwenyezi Mungu awapeleke salama na warejeshe salama na watakabalie. Na Mwenyezi Mungu na sisi atuunge unge, atusamehe madhambi yetu, atakabalie tauba yetu, atujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.